Wakina nani, wakina Malawi kuna uchaguzi tutakuja kuzungumza baadaye kabla kurejea pia hapa Afrika na Tanzania.
Malawi of course uchaguzi wao.
Lakini nimemuona Kim Jong Un anasema bana, kama nchi za Umoja wa Ulaya huko anataka kumwekea vikwazo, yuko tayari.
Ana shida.
Yuko tayari kuwekewa vikwazo, lakini yuko tayari kwa mazungumzo. Yote kwake yanawezekana.
Na yeye kwake yote ajali.
Lakini hana nia hata kidogo ya kuachana na silaha za nyuklia.
Yes.
Ameamua kuweka hadharani hivyo. Akisema kama wanataka mazungumzo kiwemo Washington, yani Marekani pale, njoo tuzungumze.
Marekani tukate zungumze.
Lakini kama unataka kuweka vikwazo basi sawa, tunaweza tukapiga vikwazo.
Sawa.
Lakini Bwana Kiduku anasema habari ya kunilazimisha kuachana silaha za nyuklia sasa hivi bado. Haya, chambua mzee.
Bwana Kim Jong Un ni kiongozi mtata sana. Ni kiongozi ambaye anawakilisha taswira kutokana na mtazamo wa kimagharibi.
Huyu ni kiongozi wa Korea Kaskazini.
Kaskazini. Yes. Kiongozi mtata sana ambaye ukimtazama ana umri mdogo sana ukimtazama. Sasa yeye amekuwa akirutubisha sana silaha za nyuklia kwenye pwani ya mashariki ya Korea.
Okay.
Na amekuwa akiamka asubuhi kwa mfano, anawachukua wataalamu wake na kwenda kulipua na kujaribisha vinu vya nyuklia.
Vya nyuklia.
Sasa anaonekana kiongozi ambaye anatishia usalama wa kimataifa. Sasa yeye ukitazama huyu ni tofauti na Iran ambayo yeye tayari silaha za nyuklia anazo na hana nyingi, unajua. Anazo kama 40 au 50 hivi. Lakini amekuwa akitishia usalama wa kimataifa. Sasa jumuiya ya kimataifa imekuwa ikimlazimisha kwa kumwekea vikwazo, tunaita ni sanction. Sawa? Kuna economic sanction, kuna vikwazo vya kiuchumi, kuna political sanction, vikwazo vya kisiasa. Lakini vile wamekuwa wakitumia dhana ambayo inaitwa divestment, yani kuondoa makampuni yao ya kimataifa kwenda kuwekeza ndani ya nchi ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo ni taifa kama limetengwa hivi. Na hiyo teknolojia ukitazama ya Korea ya nyuklia waliipata kipindi cha Usovieti. Kwa sababu babu yake Kim anaitwa Kim Il-sung, baba wa taifa ya Korea Kaskazini, alikuwa na urafiki na kina Nikita Khrushchev na kina Stalin. Kwa alipata hiyo teknolojia kutoka wapi? Urusi. Na ndio maana kumekuwa kuna ndoa ya kudumu kati ya Urusi na Korea Kaskazini kwa sababu kuna hiyo historia. Sasa Ulaya na Marekani na jumuiya ya kimataifa wamekuwa wakimwekea vikwazo na wakimtenga. Lakini yeye ameamua kufungia taifa lake, ameamua kuijenga taifa lake na ameamua kujitegemea na ameamua kuyageukia mataifa ya mashariki. Mataifa kwa mfano Vietnam, kuna chama kinaitwa Vietnam Party, chama cha kisosialisti. Urusi kule Bolshevik Party, chama cha kijamaa cha Kirusi, CPC, chama cha China kule Uchina. Kwa hiyo ameamua marafiki zake waweze kuwa watu wa mashariki. Sasa watu wa magharibi wanamlazimisha kwamba tunataka uweze kusitisha silaha za nyuklia. Na nikwambie ndugu yangu, taifa ukishakuwa na nyuklia hawawezi kufanya chochote dunia hii. Sawa? Yaani ukishakuwa na nyuklia duniani wanakuogopa kwa sababu wewe una matishio makubwa ya usalama wa kiulimwengu. Hatua zako ambazo unaweza kuzichukua zinaweza kwenda kuhatarisha usalama wa kimataifa. Kwa hiyo kitu ambacho wanachokitumia, wanatumia vikwazo. Na kuna sera ya mambo ya nje, kuna kitu kinaitwa wanatumia negative measure na positive measure. Yaani negative maana ni kwamba unatumia vikwazo vya kiuchumi kwenda kudhoofisha uchumi wa nchi. Wakishindwa kutumia hard power, kuna kwamba kutumia nguvu za kijeshi, unatumia soft power, uchumi.
Sawa.
Sasa Korea ukimtazama yeye ameamua kujipanga zaidi. Kwamba mkitaka kuniwekea vikwazo, wekeni mazungumzo, njoo tukae, lakini ajenda yangu ya kuendelea kutumisha silaha za nyuklia ipo pale pale.
Sawa, niwekeni tu. Iko pale pale. Bana, hilo ni moja ambao amelizungumza, akasema niangalie namna ya kufanya, lakini mimi nitaendelea kubaki pale. Tutasoma ujumbe wako kupitia 0683 80 29 66. Nafahamu pia ya kwamba umeendelea hapa Dar es Salaam yako ya kesi ya Tundu Lissu tutakuja kuyafahamu baadaye pale, lakini pia unakumbuka ya Mpina, sio Tutakuja kuyatazama hapo.
Ya case, yes. Yes.
Aine kuna jambo alisisitiza jana.
Yes.
Tutakuja kuyaangalia hapo baadaye vizuri kabisa, na mengineyo mengi sana tutaendelea Kuyatazama. Waendelea kusalia hapo hapo, kuna wino mzito hapa, magazeti na vitu kama hivyo, ngenga za siasa, yote utakuwa na nafasi nzuri ya kuyafahamu. Lakini kwa sasa ni Morning Express ambayo tuko nayo hapa.
Morning Express.
Tukipita na taarifa mbalimbali bwana. Ile Malawi vipi?
Malawi bwana, taarifa zimetoka kwamba rais aliyekuwa rais, tumuite aliyekuwa rais
Aliyekuwa yes, tumtumie hivyo
amekubali kushindwa.
yaishe. Unajua kwa mara ya kwanza ilikuwa ngoma ngumu.
Yes.
Mara ya kwanza ngoma
Kila upande ulijitangaza.
kila upande afu senyewe haya maisha haya. Kila upande anasema bwana mgombea wetu kapita.
Kapita,
Chama tawala kimesema kapita.
Kapita wa upinzani kapita.
Wale ambao walikuwa ndo wanapambania upinzani wanasema bwana kapita. Mwisho wa siku
Chakwera amekubali kushindwa.
Lazarus Chakwera amesema
Chakwera amekubali kushindwa katika nafasi ya urais nchini Malawi, na amesema wazi kabisa kwamba amevitaka zile ambazo zinazoitwa instrument of state power, kwa maana kwamba mamlaka za ujenzi wa nchi kuweza kuandaa succession plan, kwa maana kwamba utoaji na ugatuzi wa nini wa madaraka. Tazama sasa, of course imeibua hiyo mitazamo tofauti kwenye siasa zetu za Kiafrika. Kama unafahamu, uchaguzi katika nchi za Kiafrika umekuwa ukiibua nadharia nyingi sana kwa Waafrika wenyewe mpaka kwa wapinzani, na ulikuwa ni uchaguzi ambao unavihusisha vyama 17 ikiwemo cha aliyekuwa rais mstaafu Joyce Banda, Peter Mutharika ambaye atakuwa ni rais mteule, na Lazarus Chakwera ambaye anamaliza muda wake.
Okay. Ndio. Chakwera yeye kutokea MCP sio?
Yes. Umeona
Ambao ndo wamebwagwa safari hii.
wamebwaga na ni chama hicho kitazama chama ambacho cha zamani zaidi, takriban miaka 50 kilivyoanzishwa, na chama kinatajwa cha aliyekuwa rais wa taifa hilo, baba wa taifa hilo Kamuzu Banda.
Lakini mwisho wa siku kimepigwa chini.
Tazama kimepigwa chini. Kwa sasa ni historia ya ukitazama ya kumna kwamba ya Malawi. Unajua hata Chakwera naye alivyoingia madarakani mwaka ule 2022, ukitazama 2020 ni kiongozi ambaye kumtazama alipita baada ya duru ya pili ya uchaguzi.
Okay.
Kwa sababu ili uweze kupata kuchaguliwa lazima upate asilimia 51. Sawa, usipopata asilimia 51 tunaenda kwenye duru ya pili ya uchaguzi. Kwa hiyo yeye kumtazama Peter Mutharika ameweza kufikisha hiyo akidi ya asilimia 51, na matokeo yalikuwa yanatangazwa katika siku 7.
Ndio.
Na siku ya kwanza matokeo yanaendelea kutangazwa, siku ya pili wakajitangaza wote, siku ya tatu akakubali kwamba ameweza kushinda.
Kabla kukubali, walitoa taarifa kwamba wangekata rufaa, sawa bana eh? Kwanza walileta taarifa zile za kwamba bwana tunaibiwa kura. Sasa chama ambacho tawala sasa bwana sisi tunaibiwa kura huku, haiwezekani bana, inakuwaje?
Chama tawala kinalalamika.
Malawi hiyo chama tawala kinalalamika chenyewe, inakuwaje bwana?
Kama Trump alivyolalamika kipindi kile, yeye ndo anaondolewa na Biden.
Anaondolewa. Hapa masiara ni bwana, sisi tunaibiwa kura, haiwezekani. Umeona bana?
Kwa hiyo mambo kumbe yapo nchi nyingi ndugu yangu.
Haya mambo nchi nyingi kaka, kwani unadhani ya mambo vipi? Unadhani Afrika?
Biden nani Trump mwaka 2000 na uchaguzi mwaka 2020 anatoka na Biden akalalamika eti ameibiwa kura.
Ne? Ile anatoka ile anamwachia Biden. Sasa yeye ndio alikuwa mtawala.
Alafu ndio kwa mtawala.
Sasa huku bwana jamaa akasema sikilizeni. Hawa jamaa watuibia kura haiwezekani. Umeona bwana Chakwera akasema ngoma ikaenda bwana, baadaye wakasema kwamba inabidi wakate rufaa kwenda kupinga haya mambo mahakamani.
Rufaa. Kinachoendelea hawaridhiki nacho.
Na hawaridhiki na yale ambayo yanaendelea, inakuwaje ya mambo, unaona bwana. Lakini mwisho wa siku sasa hivi ndo taarifa wanasema kwamba mambo yanakuwa kama ndivyo sivyo, huku wakikubali bora yeshe. Kumbuka aliingia madarakani mwaka 2020, na kwa yule ambaye afahamu, hawa jamaa zetu bwana aliingia kwenye uchaguzi, msikilizaji wetu, wamefanya uchaguzi Jumanne iliyopita, sio?
Ndio.
Ambao wenyewe bwana umeweza kuwapambanisha rais ambaye amemaliza muda wake, kama alivyosema Mchungu, tutumie neno aliyekuwa rais wa Malawi, Lazarus Chakwera, yeye akiwa ameingia hapo dhidi ya mtangulizi wake ule Peter Mutharika.
Aliyekuwa rais. Mutharika, yes.
Na ngoma imekwenda imekwenda imekwenda, mwisho wa siku Chakwera pigwa
Kwa Mutharika anarejea tena mamlakani sasa hivi.
Na uchaguzi wao kutazama ulikuwa una changamoto za kiuchumi, kupanda kwa bidhaa za muhimu za maisha, lakini shida kubwa ya ajira, lakini vile ulikuwa unatajwa kwamba swala zima la umaskini lilikuwa linasumbua au limegonga vichwa vikubwa kwenye kampeni zao. Kwa masuala ya kiuchumi yameamua nani aweze kushinda nafasi ya urais kwenye nchi ya Malawi. Hivyo hivyo.